Hizi bendera zikapeperushwe, sio mkaweke chumbani. Ziko 10, zikafanye kazi iliyokusudiwa. Asante sana. Bendera hizi 10 kama tulivyoelekeza wenzio kwamba zikapeperushwe, sio unaweka chumbani au kabatini. Kama tulivyotoa maelekezo kwa wenzio, bendera hizi zinatakiwa zikapeperuke, zikapeperushwe na sio ukazifungie ndani, zikafanye kazi iliyokusudiwa. Wao bendera hizi kama tulivyowapa maagizo wenzio, na wewe ukatekeleze hilo. Vinginevyo tutashughulika na wewe hata hapo baadaye, tunaweka mtu mwingine. Nakumbuka kuna wakati utasikia amekaimu fulani. Kwa nini amekaimu? Maana yake watu kuna tatizo. Kwa hiyo niwaombe aliyerudi akabadilike, mihuri kutembea nayo ikaishe. Waliokuchagua sio kuwadai hela. Kuuza viwanja bila kushirikisha balozi, wajumbe, hiyo marufuku. Saa hizi unaanza kusema balozi, sijui mjumbe, tusaidiane. Unapouza kiwanja, mbona balozi umwiti? Ndio maana mwisho wa siku wajumbe na mwenyekiti wanaanza kugombana, wanaenda kushtakiana kwenye tawi. Kaeni pamoja, shirikianeni pamoja, mambo yatakwenda sawa. Sasa hivi tutarudi kwa mabalozi, balozi nisaidie, lakini kwenye mambo fulani umshirikishi, maana yake nini? Niombe, ninawaombeni sana wenyeviti wangu, mwaheshimu wananchi wenu. Wananchi ni maskini, anapokuja kwako anaomba mgongee muhuri, ni maskini yule. Afadhali akija Tokwani mwambie hela ya wino, lakini mwingine kabisa unamjua maisha yake, unamwambia hapo bwana 2000. 2000 mwenyewe amechoka hapa, anaenda kukopa. Haya masuala yakaachwe. Niombe katika kata ya Mshangano mna wajumbe wa kamati ya siasa watatu. Yuko mwenyekiti wa UWT, yuko Awetu na mimi mwenyewe nimo kule. Lakini ili kama niweze kupanda viwanja kule, ni lazima kuwe na daraja linalopitia Beroya ili maeneo yale yapande thamani. Hata mwenyewe na eneo kule, na mimi nataka ile daraja. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa napambana nalo, diwani nilishawahi kumwambia, mwenyekiti nilishawahi kumwambia anzeni kuibua kwenye TASAF pia, lakini tutafika tu, hamna shida. Tuna hakika katika kipindi kinachokuja utekelezaji utafanyika. Kwa hiyo niwaombe wenyeviti wa serikali ya mtaa, kumbukeni mnaohudumia ni watu wenye mazingira magumu ya kiuchumi, sio sehemu ya kupatia nyinyi kipato. Nikija mimi nikinunua nyumba milioni 50, aliyeuza ni mtu mwenye hali ngumu, nidai mimi yule mwache. Kwa sababu mimi niliyotoa pesa nina hela, yule si ameuza, mwache aliyeuza, nidai mimi. Na kwa sababu na nia ya kununua ile nyumba nitatoa. Sio useme unakula kwa huyu na huyu, huyu ameuza hana hela, aliyenunua ndio mwenye pesa. Ubora zaidi, lakini yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Umeme nchi nzima lazima vijiji na vitongoji vyake vitapata tu, hakuna mjadala. Ndio shughuli nzima anayoifanya Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo popote pale ambapo hujafika umeme utafika. Na kama kuna shida utakuta sehemu nyingine wamepeleka umeme bado hujawaka, mwambieni mwenyekiti, waambieni chama, watachukua hatua na mambo yatakwenda vizuri. Niombe nyinyi ndio wenye Chama cha Mapinduzi, msiogope. Ukiingia kwenye ofisi ya mwenyekiti wala usimwogope, wewe ndio uliyemweka pale, si unaelewa? Tumieni haki yenu. Ukiona kuelewi, peleka kwenye chama lalamiko lako. Na wenyeviti, viongozi wa chama muwaheshimu. Viongozi wa chama muwaheshimu. Niwaambieni, sisi wilayani na wenzangu tuliokuwa wale tuliowataja, sisi ndio tunaowashinda wanaofanya vibaya. Ndio maana Gray amesema tunamwamini Msigwa, hata kitembea Mkongojo tutakwenda naye. Usipoenda sawa, mimi hata ulete hela mimi nakuchinja.
Kwa hiyo niwahakikishie hawa tuliowaleta kwenu ni viongozi sahihi, wala msiwe na hofu nao. Yale makandokando waliorudi tumekaa nao na tumewapa utaratibu sahihi, watabadilika na tutaendelea kukaa nao kwa sababu tuna hakika sasa wananchi watakuwa wanakuja kutuambia matatizo ya kila mmoja mmoja, na sisi tutayatatua.
Wenyeviti wangu na wajumbe wote msimame mje hapa. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama, sio cha mtu. Naomba tuweke duara, tuweke duara. Wenyeviti wa mitaa wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji tupate wajumbe wote wa serikali ya mtaa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili kata iwe na amani, tuweze kupata maendeleo ya kutosha zaidi miaka inayokuja. Naomba sote kwa kata nzima tuwachague viongozi walioko mbele yenu. Naomba wote tuinue mikono juu. Ninajua wote niwaona, ninaombeni sana usipate kulamba sumu ya panya, inaua. CCM oye!
Kilinga, mwenyekiti mtarajiwa wa mtaa wa Muombezi. Ndugu zangu wana Mshangano, wana Muombezi, naombeni kura zenu zote ili tuweze kuleta maendeleo ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asante.
Mshangano safi. Kwa majina naitwa Adeo Edmund Komesha, ni mwenyekiti mtarajiwa mtaa wa Chandarua. Wana Chandarua, wana Mshangano kata nzima, naombeni kula zenu. Asanteni. CCM oye! Mshangano oye! Basi nichukue nafasi hii, kwa majina naitwa Aaron Mendrad Mwagama, ni mwenyekiti mgombea wa serikali ya mtaa kutoka Mitendewawa. Wananchi wa kata nzima ya Mshangano, lakini wananchi wa Mitendewawa, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu.
Shikamoni. Kwa majina naitwa Petro Apollo Malele, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti mtaa wa Mshangano. Mwamba anajiamini, naomba kura zenu kwa maslahi mapana ya chama chetu, lakini kwa maslahi mapana ya maendeleo mtaa wa Mshangano. Najiamini mwamba, naomba kura zenu msiniangushe. Najua wapo wagombea wote wako hapo wanatusikiliza, lakini kauli yao wanasema hivi, eti Malele hawezi kuongea. Ndio mpinzani wangu anasema hivyo. Sasa yeye anaongea sana, mwanamke anaongea sana, anafaa? Anafaa huyo? Eti anasema yeye hawezi kuongea, sasa hapa anafanyaje? CCM oye! Naomba kura zenu. Asante, nawapenda. CCM oye!
6.1 Majimaji FM Songea.
Jamani, Mwenyezi Mungu anaongoza. Nimepata mamwamba hapa. Yuko Jose, Da Flora, Asia, Awazi, Shewangu, saluti nyingi. Musa, Moses, naeleweka? Na Petro Apollo Malele mwamba hapa. Msisahau, nashukuru sana, asante.